I am a model because I was born to do this.
Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya kipindi cha Mcheza Kwao. Mara nyingi sana kipindi hiki huwa kinatembelea watu mbalimbali maarufu. Kwa namna moja ama nyingine kuna kitu fulani naamini kabisa kwa dakika 30 hakika utaweza kujifunza kitu fulani kutoka kwa mgeni husika, na vile vile utakuwa umepata kitu, utakuwa pia umemfahamu mgeni mhusika. Mwisho wa siku unajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Hii ndio Mcheza Kwao ya Star TV. Mi naitwa Sauda Mwilima. Na kwa siku ya leo kipindi cha Mcheza Kwao kimepiga hodi huku Mbezi ya Juu jijini Dar es Salaam, ambapo huku nakutana na mama mwanaharakati ambaye yeye pia ni mkurugenzi wa Kituo cha Haki za Binadamu Tanzania. Ana mambo mengi sana, naamini kabisa hautapoteza dakika 30 zako kuweza kutazama kwa siku ya leo. Hivi karibuni aliweza kupata ajali. Kikubwa zaidi tuendelee kumwombea aendelee vizuri zaidi ili arudi katika majukumu yake. Anaitwa Mama Kijo Bisimba, Helen Kijo Bisimba ndio tuko naye leo ndani ya kipindi cha Mcheza Kwao. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Haya mpenzi mtazamaji, mgeni wangu ndio huyu hapa ambaye kama nilivyokuambia ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Bi Helen Kijo Bisimba. Shikamoo mama.
Marahaba.
Na pole sana kwa maumivu, lakini tunaamini Mungu mkubwa, unaendelea vizuri.
Asante sana, naendelea vizuri kwa kweli, kwa nilikotoka mpaka hapa na hali inaendelea kuwa nzuri, naendelea kutengamaa, karibu nitainuka.
Kweli kabisa, Mungu wa kutumainiwa sana.
Amina.
Karibu sana ndani ya kipindi cha Mcheza Kwao, japo mimi nimeamua kuja kukutembelea nyumbani kwako.
Karibu, karibu, hapa ndio nyumbani kwangu kama ulivyosema, tuko hapa Mbezi Juu, ndio ninakoishi kwa sasa.
Sawa kabisa. Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa una kiu kubwa. Kwanza kabisa kabla hatujazama ndani kabisa kuhusiana na masuala ya wanaharakati, sheria, lakini tungependa japo kiufupi watu waweze kumfahamu Mama Helen Kijo Bisimba ni nani?
Mimi ni mwanamama wa Kitanzania, ni Mtanzania, nimezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi mjini, lakini nimekulia huko huko mpaka nilipopata elimu yangu ya msingi na sekondari pia nimepatia hapo hapo mkoa wa Kilimanjaro katika shule ya wasichana ya Weruweru, alafu nikaenda mkoa wa Tanga wilaya ya Korogwe nikasoma sekondari ya high school. Baada ya hapo nilikwenda jeshini, Jeshi la Kujenga Taifa Ruvu, na baadaye Mgulani, kwa sababu sisi tulikaa kwa mwaka mzima jeshini, Operation Muungano 75. Na baada ya pale ilikuwa sera ya nchi hairuhusu kwenda chuo kikuu moja kwa moja mpaka ufanye kazi. Mimi nikaamua kwenda kusoma ualimu kwa sababu nilikuwa napenda sana kuwa mwalimu. Nikasoma chuo cha ualimu cha Ng'ombe, na baada ya hapo nikawa mwalimu wa sekondari. Na shule ya kwanza niliyofundisha ni shule ya wasichana ya masista, ilikuwa iko Kurasini. Lakini mwaka ule nilipohamia kwenye hiyo shule, tulihamisha shule kwenda Bigwa, ndio unasikia Bigwa Sisters Secondary School, ndio shule yangu ya kwanza kufundisha. Na nilipoolewa nikarudi Dar es Salaam, mume wangu alikuwa Dar es Salaam, nikaenda kufundisha shule ya sekondari Tambaza. Na Tambaza nilifundisha kama mwaka mmoja na nusu, nikahamia shule ya wanajeshi, ilikuwa inaitwa Mgulani Secondary School, ambayo sasa hivi imegeuka kuwa Jitegemee. Ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia maaskari ambao hawana elimu ya sekondari kupata elimu ya sekondari. Na hapo nilifanya kazi kama miaka miwili, halafu nikaamua kwenda kusoma sasa degree, kwa sababu muda ulikuwa umeruhusu sasa. Lakini kwa ushauri nilioupata kwa mume wangu, badala ya kusoma ualimu nikasoma degree ya sheria. Kwa hiyo nikapata degree yangu ya sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mwaka 85 ndio nilimaliza. Na sikupenda kufanya kazi za mahakamani au kwenye shughuli zozote hizo za kisheria. Kwa hiyo nikaenda kufanya kazi taasisi ya elimu ya watu wazima, ambapo nilikuwa naandaa masomo ya sheria kwa njia ya posta. Nilifanya kazi pale kwa miaka 10, Lakini wakati huo huo nikaweza kufanya digrii yangu ya pili ya sheria ya uzamili hapo hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na nilivyomaliza nilisoma mambo ya haki za binadamu, haki za watoto. Kwa hiyo nikaanza kujihusisha na haki za wanawake, nikajiunga na shirika la SUWATA Legal Aid Scheme ambayo baadaye tukaja tukaunda shirika linaitwa Women's Legal Aid Center.
Wanawake.
Na nikiwa huko wakati huo, lakini bado naendelea na kazi taasisi, ndio shirika likaanzishwa la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa hiyo shirika hili la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilivyoanzishwa, niliitwa kuwa kwenye bodi ya shirika. Nikawepo kwenye bodi, lakini wakawa wanatafuta mkurugenzi mtendaji na wakaniomba niwe mkurugenzi. Kwa hiyo nikaingia kuwa mkurugenzi, nikaomba ruhusa kwenye kazi yangu kule taasisi, wakaniruhusu, nikaanza kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mwaka 96 mwezi wa 7. Na nimefanya kazi kwenye hicho kituo mpaka sasa. Lakini nilipofanya kazi kwa miaka 12 nikawa kwa kweli nimechoka na nikataka kufanya kitu tofauti, lakini nikaona labda nikasome tena, na nikabahatika kupata udhamini wa shirika linaloitwa Ford Foundation International Fellowship. Nikaenda Uingereza kwa miaka 3, nikachukua degree ya uzamivu wa sheria. Kwa hiyo nikapata shahada ya falsafa katika sheria, na nikarudi nchini mwaka 2011, nikaendelea sasa na hii kazi ya harakati kwenye kituo chetu cha sheria na haki za binadamu. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio maisha yangu, lakini mimi ni mama wa watoto 4, na sasa hivi Mungu amenibariki na wajukuu 8.
Mama. Hongera. 8.
Na pia mimi ni mjane kwa sababu mume wangu bahati mbaya alifariki mwaka 94. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekuwa nikiwatunza wanangu mpaka wamekuwa nao sasa wana maisha yao wote.
Okay. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Yeah. Na binti mmoja na wavulana watatu.
Oh, hongera sana. Binti iko na wanajeshi.
Asante. Yuko na kaka zake hao watatu.
Aha. Sawa, hongera sana kwa hilo na tumefurahi kukufahamu vizuri kabisa umetokea wapi mpaka hapa ulipo kwa sasa. Naam, mpenzi mtazamaji, naamini kabisa kwa hakika umeweza kuielewa vyema kabisa historia ya Mama Helen Kijo Bisimba. Nadhani kuanzia hapo sasa tutaanza kwenda sawa ndani ya kipindi chetu cha Mcheza Kwao. Unashughulika na masuala ya sheria za haki za binadamu. Naamini kabisa ni uwanja mpana unapomwambia mtu haki za binadamu. Labda kwa kutufafanulia kipengele kimoja baada ya kingine, japo ni kiufupi, naamini inaweza kusema kwamba kuitufafanulia inaweza ikachukua hata masaa mawili, lakini ile kiufupi ili mtu mtazamaji aweze kuelewa kwamba ni haki zipi hasa ambazo unashughulika nazo.
Ya, katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, haki za binadamu tunazitazama kwa ujumla wake, kwa sababu unafahamu haki za binadamu ni zile stahili alizonazo binadamu kwa sababu tu yeye ni binadamu. Kwa hiyo mradi wewe ni binadamu, una stahili ambazo ukizikosa ubinadamu wako unakuwa mashakani, na wakati mwingine hata ubinadamu unaweza ukapotea kabisa. Na sisi tumechukua tamko la kimataifa la haki za binadamu ambalo lilipitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 48 kusema kwamba hizi haki watu zisifanyiwe mchezo. Kwa hiyo mamlaka, watu wengine wajue kwamba hizi ni haki tulizonazo kama binadamu na ziweze kuangaliwa. Na haki hizo tunazo haki za kiraia na haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kijamii pamoja na haki za jumla. Tunaposema haki za jumla ni zile ambazo hufaidi wewe peke yako, tunafaidi wote. Kwa mfano haki ya mazingira safi. Huwezi ukawa na sehemu yako wewe mwenyewe na mazingira yako safi. Mazingira yakichafuliwa wote tunachafuka. Haki ya amani, hiyo haki ya amani inatuhusu wote. Huwezi ukasema nchi kwa mfano imekosa amani, wewe utakuwa na kaamani kako mahali. Kwa hiyo haki hizo ni za jumla, lakini kuna hizi ambazo ni za mtu mmoja mmoja. Kwa mfano haki za kiraia. Wewe kama raia wa Tanzania una haki ambazo kwa mfano kuishi popote unakotaka, kwenda upendapo katika nchi yako, kutumia lugha yako, haki za kisiasa, kuchaguliwa, kuchagua, unaona. Haki za kiuchumi, kuweza kufanya kazi, kupata, kuweza kumiliki mali, unaona. Hizo ni haki. Haki za kijamii, wewe uweze kuoa, kuolewa ukipenda, kukaa bila kuoa, kuolewa kama hutaki, mtu asikulazimishe. Unaona, hizo ndio haki za kijamii. Haki zingine ni kama haki ya afya, na zenyewe ni hizo. Alafu kuna haki za kiutamaduni.
Haki za kiutamaduni ni zile haki ambazo zinakufanya wewe ujitambue. Kwa mfano, nimesema mimi natoka mkoa wa Kilimanjaro, lakini kuna mfano kuna kabila nililonalo.
Kilimanjaro.
Mimi kwa mfano ni Mpare. Ile haki yangu ya kuwa Mpare, nikiongea Kipare mtu asije akaniambia kwa nini unaongea Kipare.
Kwa nini unaongea Kipare?
Mimi ni Mtanzania, nina
Wewe?
Kwa hiyo haki kama hizo zote, kuna hizo ambazo nimesema ni mtu katika ubinafsi wake, ni haki yake yeye kama binadamu, lakini haki yako wewe inaishia haki ya mwenzio inapoanzia. Unaona eh? Kwa hiyo usije ukasema mimi nina haki ya kwenda nitakako, alafu uende nyumbani kwa mtu useme mimi nimekuja kwa sababu nina haki ya kwenda nitakako. Ujue pale ni kwa mtu, kuna taratibu za kwa mfano kufika nyumbani kwa watu, kwa mfano kwa taratibu zetu, utamaduni wetu wa Kiafrika, wa Kitanzania, kwenda nyumbani kwa mtu sio lazima utoe taarifa kama wenzetu wazungu, lakini ukifika lazima upige hodi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna hiyo kwamba haki yako inaishia pale haki ya mwenzio inapoanzia. Ndio maana pamoja una haki ya kwenda utakapo, kwa pamoja, kwa mfano una haki zozote zile ulizonazo, hata haki ya kufanya kazi. Uwezi ukasema unaenda kufanya, una haki ya kufanya kazi, kwa hiyo unaenda kwenye sehemu ya mtu kwenda kulima, sio eneo lako, haitaruhusiwa.
Sio
Kwa hiyo hizo haki zina mipaka yake. Kila mtu ana haki, lakini haki zina mipaka, na mipaka ya haki ni kwamba mtu asiingilie haki ya mtu mwingine. Basi huo ndio mpaka pekee, lakini vinginevyo haki ya binadamu haitakiwi iingiliwe na mamlaka yoyote. Haki alizonazo binadamu hazitakiwi ziingiliwe na mamlaka yote. Kwa hiyo sisi kama kituo, kazi kubwa tunayofanya kwanza ni kusaidia watu kuelewa hizo haki. Watu wengi hawaelewi, walikuwa hawaelewi. Sasa hivi naona watu wameanza kuelewa, na ukisikiliza watu wengi wanaongea habari za haki yao, hii ni haki yangu, tunataka haki yetu. Zamani usingesikia hivyo.
Tuje pia katika swala la wanaharakati. Wewe ni mwanamke na pia uko mstari wa mbele katika kutetea haki za binadamu hususan wanawake. Pia umezunguka katika nchi mbalimbali. Je, mfano ukichukua nchi za jirani tu hapa Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, maeneo kama haya. Vipi wanawake wa kule, wanaharakati wa kule wamepiga hatua gani kulinganisha na huku kwetu?
Na ukiangalia katika nchi zetu, nchi zinazotuzunguka, bahati nzuri tumekuwa tukifanya kazi hasa pamoja, hasa tangu mwaka 1985 wakati mkutano wa tatu wa wanawake ulimwenguni ulipofanyika Nairobi, Kenya. Ule mkutano uliinua hamasa sana, na ukiangalia hata vyama vingi vya haki za wanawake hapa nchini vimekuja baada ya ule mkutano wa Beijing. Ukisikia kama TAMWA, TGNP, TAWLA, WILAC, vyote vimekuja baada ya ule. Na pale ule mkutano ulifanya wanawake wa hapa Afrika na sisi tujitambue na kujua kwamba tuna sababu sasa sisi wenyewe kusimama kutetea haki zetu, kwa sababu tukingojea mtetezi hayupo.
Hayupo.
Na tumejifunza sana kutoka kwa wenzetu wa Kenya. Mimi nadhani walianza harakati kuliko hata kabla ya sisi, lakini baada ya hapo ukiangalia maendeleo sasa wamepata nini? Huko Kenya bado harakati zinaendelea, hawajaweza kupiga hatua nyingi sana, hasa ukiangalia mara nyingi watu tunaangalia wanawake wamepewa nafasi gani katika sehemu za maamuzi. Sehemu za maamuzi wao hawakufika mbele kama sisi. Sisi kwetu tuliendelea zaidi pale tulipopewa hivi viti maalum ambapo kwao vilikuwa havipo.
Maalum.
Wenzetu wa Rwanda wameendelea sana kwa sababu kwao nadhani sasa hivi kama wamefika 50 kwa 50 na nafasi nyingi sana zimechukuliwa na wanawake kwenye upande huo. Lakini ukija kuangalia kwenye sehemu nyingine, Kenya, Uganda walivyopata katiba yao mwaka 95 ilikuwa ni katiba ambayo ilikuwa nzuri sana na ilisaidia sana wanawake kupata nafasi za uongozi.
Uganda.
Lakini pia mimi mwenyewe nilisafiri kwenda huko kujifunza, nikakuta kwenye ngazi ya chini kabisa, ambapo hapa kwetu tunaweza tukasema ni kwenye ngazi ya kijiji, watu kule wamejipanga. Kuna makundi ya wasaidizi wa kisheria wanaowasaidia watu katika ngazi ile, na pale hata wanawake wakionewa walikuwa na mahali pa kwenda pale pale chini, sio kwa mfano huku kwetu saa nyingine kwenye ngazi hiyo hakuna kitu, na unakuta wanawake pale wakiumizwa, wamejikalia tu hawana kufanya.
Hakuna kitu.
Kwa hiyo Uganda ilikuwa imeendelea hivyo. Sijarudi siku za karibuni kuona mambo yaliendaje, kwa sababu ilikuwa ni mara baada ya ile katiba yao ya mwaka 95. Ile katiba ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni ya mfano kwa kweli ya kuigwa, na iliwasaidia sana, hata wanawake wengi wakachaguliwa kuwa mawaziri, mpaka tulipata makamu wa rais wa kwanza kule Uganda alikuwa ni mwanamke.
Mwanamke.
Alikuwa mwanamke kwa hapa ukanda wetu ndio alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais. Naona sasa na sisi mwaka huu tumepata.
Mkapata.
Kwa hiyo unaona kuna kuendelea, lakini kuna vitu sangine vinarudi nyuma. Kwa mfano Kenya kuna wamekuwa wakipiga sana kelele kuhusiana na hii sheria ya kupinga ukeketaji, lakini unakuta mila kule imewashika sana hao watu walioko bungeni, na kwa vile wengi pia ni wanaume, imekuwa ni shida sana hiyo sheria kupita, wakati huku kwetu tayari tuna hiyo sheria.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hali kama hizo, lakini unajua pia tulijiunga kama wanawake wa Afrika na tukaanzisha chama kilikuwa kinafahamika au kinafahamika mpaka sasa kuwa ni wanawake katika sheria na maendeleo Afrika, WiLDAF, ambapo kilikuwa na makao makuu yake Harare, na hicho kiliratibu ule mkutano tulioenda kama wanawake wa Afrika tulioenda Beijing mwaka 95, na pale tulijigawa kila kanda.
Mm. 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 Mm.
Mfano Afrika Kusini waliangalia swala la wanawake wanavyouawa kwa sababu tu ni wanawake. Sisi hapa Afrika Mashariki tuliangalia wanawake wanavyopata shida wakati wa ukimbizi, ukimbizi wa nje na ukimbizi wa ndani, kwa sababu tukuta wenzetu wa Kenya kuna wakimbizi ndani ya nchi, wenzetu wa Burundi, Rwanda wakimbizi wanaokimbilia nchi nyingine, na Uganda pia.
Mm.
Kwa hiyo tukaangalia adha wanawake wanazozipata, na wenzetu wa magharibi wakaangalia shida kubwa wanaopata wanawake kutokana na hii nani structural adjustments programs. Na unajua kulikuja mambo ya kubadilisha mifumo ya uchumi ambayo serikali zikawa zinaambiwa zisichangie sasa kwenye mambo ya afya, kwenye mambo ya elimu.
Mm.
Sasa ile iliathiri vipi wanawake? Wenzetu wa Afrika Magharibi ndio waliangalia. Sasa kwa wote tulipofika Beijing tukaangalia hizo kama matatizo yetu, na ukiangalia ile mkataba wa Beijing, vitu hivyo tulihakikisha vinaingia kusema wanawake kwa mfano wakimbizi washughulikiwe vipi.
Mm. Mm.
Unajua kwa wakati huo kuna vitu ambavyo vilikuwa vya muhimu sana havipelekwi kwenye kambi za wakimbizi.
Mm. Lakini
Wanapeleka tu vitu vya kula nini, lakini unaweza kukuta wanawake wanaathirika. Kwa mfano wanapokuwa katika hedhi, mtu inabidi akae siku 7 hainuki, kwa sababu atainukaje?
hainuki
Kwa hiyo vitu kama hivyo tuliongelea wakati huo, na sasa hivi nadhani wanapopeleka misaada wanakuwa na jicho hilo la kijinsia, kujua kwamba kuna masuala mengine hata wakimbizi wanawake wanaweza hawawezi kupata kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa njia ya msaada, kama ambavyo wanatoa msaada wa vyakula.
kuvipata pengine. Aha. Hapo tumeongelea kwa hizo nchi zingine kwamba wamefanikiwa vipi katika masuala hayo ya kutetea haki. Kwa hapa kwetu tunaona kwamba wanawake ni wengi, lakini unapoongelea swala la wanaharakati ni wachache sana. Labda hilo inatokana na nini, na vile vile mnadhani mmefanikiwa kwa kiasi gani katika kutetea haki za binadamu na za wanawake?
Ni kweli labda wanawake wanaharakati sio wengi sana, na kama vile ambavyo wanawake katika mambo mengi ambayo labda ni ya uongozi na nini sio wengi sana.
Sio wengi, sio wengi. Mm.
Hiyo sio bahati mbaya, ni kwa jinsi tu mifumo yetu ilivyo.
Mm. Mm.
Tumetawaliwa sana na mfumo dume, na mfumo dume hautaki kabisa kumuona mwanamke akichukua nafasi yoyote ambayo itaonekana.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke akichukua nafasi ya kupika vizuri jikoni na kumsaidia mume wake na kulea watoto, kwa sababu ile imekaa kindani ndani, hakuna mtu ana shida.
Jikoni. Mm. Mm.
Lakini anapoinuka sasa, labda unajua hata hapo nyuma ilikuwa ni shida mwanamke, unakuwa umesoma, ukiolewa mume anakwambia hakuna kufanya kazi.
Mm.
Na ninafahamu hata sasa hivi kuna ambao wanaambiwa hivi, hamna kufanya kazi.
Kufanya kazi ya. Wapo ambao ya. Mm.
Fikiria umepata elimu yako na una uwezo kwenda kuajiriwa, unakatazwa na mume.
Mm.
Kwa hiyo hali hiyo ndio inafanya hata wanawake kusubutu kufanya vitu saa nyingine inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu.
Kuwa mwanaharakati nadhani hakuna mtu anapanga.
Mm.
Kwa mfano mimi sijapanga, nasikia wakiniita mwanaharakati, sijapanga kuwa mwanaharakati.
Lakini upo katika kutetea haki.
Isipokuwa unakuwa umeguswa kutaka kuona kitu kinabadilika, watu wanavyotendewa.
Umeguswa.
Unajua ukitembea nchi hii ukaangalia hali ya watu, roho inauma sana.
Mm. Mm.
Alafu ukifikiria mimi nimebahatika kujua, kupata elimu, kwa nini nisiwasaidie watu wengine?
Mm.
Ndio hapo unakuta unastukia unasema tu.
Mm.
Na wengine wanasema mbona unaongea kwa hasira sana?
Eh.
Kuna mtu mmoja alinikuta mahali akasema mimi sikujua kama unajua kucheka jamani.
Eh. Eh.
Kwa sababu
Kwamba amini kwamba anahisi kwamba wewe muda wote yani upo katika mapambano.
nimekasirika. Sasa kwa nini nakasirika vile?
Eh. Eh.
Ni kwa sababu una vitu unaona watu wanatendewa vinaumiza sana.
Mm.
Yaani unaumia. Sasa wengine hawajaviona hivyo, hawajui.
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 Unaweza kukuta unaenda mahali kwa mfano polisi huko kwenda kusaidia mtu, unakuta watu anakuambia jamani, mimi nimewekwa hapa, nilikutwa tu na nini nauza vitu vyangu nikakamatwa, niko hapa karibu mwezi wa pili.
Mm. Mm.
Mwingine amewekwa jela kwa kubambikiwa kesi mpaka kuna kijana mmoja yule amebambikiwa kesi akiwa anasoma kidato cha 4, amekaa ndani miaka 17, alafu kesi yake imekuja kutoka, ameambiwa hana hatia.
Makesi. Mm. Hana hatia.
Nani atamlipa hii miaka 17? Nani atailipa?
Atailipa.
Au unaenda unakuta wanawake amepigwa na mume. Mama mmoja alinipigia simu akasema mume wangu kanipiga, ukija ukiniona mama huku mgongoni sijui nimekuwa nini. Haya sasa mama, unaonaje hilo ni swala la polisi? Ah, kwa kweli kumshtaki mume siwezi.
Mm.
Jamani, unatamani kupigana ngumi. Mume gani yani anamtunzia mume siri lakini anaweza kufa.
Eh, si kufa
Na kuna wanawake ambao wamekufa kwa kupigwa na waume zao.
na umezao.
Unaona?
Mm.
Kuna wamama na wababa wanatesa watoto, wanatesa watoto. Unakuta mtoto kama hivi mnaonaga kwenye vyombo vya habari ameunguzwa mikono eti kaiba maharage.
Mm.
Jamani.
Eh,
Vitu vidogo vidogo kama hivyo. Sasa vitu kama hivyo ukiviona, ndugu yangu, kuviongelea kwa ukiwa unatabasamu kwa kweli labda uwe kama kuna watu wengine wana silika hizo za kutabasamu hata wakiongea mambo machungu.
uweze. Lazima ukasirike.
Kwa hiyo wanaharakati wengi hawapo kwa sababu pia kuna hiyo hali ya uthubutu, hali ya uwezo kupata hiyo fursa.
Eh. Eh. Mhm.
Kwa hiyo lakini wakati mwingine ni ile fursa unapata. Kwa mfano nikimwangalia watu wengi wananichanganya, wananifananisha na Ananilea Nkya.
Mm.
Ananilea alikuwa anatangaza Radio Tanzania.
Eh.
Alipokuwa mtangazaji ulikuwa unamsikia tu ni mtangazaji.
Mtangazaji.
Lakini alipopata fursa kwenda TAMWA kwenye shirika ambalo anaweza akaongea kitu na kikasikilizwa, uliona jinsi alivyokuwa akiwa mwanaharakati, wakimuona kama ni mwanaharakati.
Eh. Akaongea. Mm. Akiongea.
Kwa hiyo saa nyingine fursa hizi mtu anaweza ukizipata, na kama tayari una huo uwezo, basi unaweza ukazitumia.
Mm.
Na ndio maana wanaharakati hawako wengi, kwa sababu pia fursa haziko nyingi, na wengine wana fursa lakini hawana uthubutu, na uthubutu unatokana na mambo mengi.
Ziko nyingi. Mm.
Mambo mengi. Kuna swala la elimu, lakini pia kuna swala la uzoefu, mtu mambo uliyoyapitia kama binadamu yanaweza kukubadilisha akakufanya ukawa tofauti na mtu mwingine.
Niliyopitia.
Kuna wengine wamekuwa vizuri tu, maisha yamenyooka na nini, hawajazoea mambo haya. Lakini wengine shuruba mpaka kuwa mtu mzima umepitia mambo haya na haya na kwa hiyo yanakufanya tu unakuwa jinsi ambavyo unaweza ukatokea watu wakasema, he, huyu ni mwanaharakati kwa sababu haogopi watu.
Mm. Mambo mengi.
Wewe huogopi.
Uogope.
Sasa utaogopa mpaka lini wakati unaumia? Kuliko kuumia bora useme.
Kuliko kuumia bora utoe. Mm.
Kama basi watakufanyia chochote, maana unaweza kwa mfano unakuta kwa wakati mwingine watu wanakutukana. Mimi naonaga kwenye mitandao ya kijamii watu wanakutukana.
Mm.
Lakini haina shida, mradi nimesema kile ambacho mimi ninakiamini. Ninakiamini na simonei mtu. Na watu wengi huwa hawatuelewi sana, hasa kituo chetu, wakidhani kwamba hawa wanaionea serikali, kila serikali wanachofanya kibaya.
Mm. Mm.
Hapana. Sisi serikali tunaiheshimu sana, kwa sababu pia serikali ndio iliyotuweka.
Mm. Yeah.
Hatuwezi kufanya kazi bila serikali, kwa sababu serikali ndio imetuandikisha, sisi tumeandikishwa serikalini.
Bila serikali. Mm. Mm.
Lakini pia wajibu tulionao ni wa kuisaidia serikali, na serikali sio kuisaidia kwa kuisifia tu.
Mm.
Serikali ni kuisaidia pale, kwa sababu serikali ni pana. Mfano Mheshimiwa Rais sasa hivi Magufuli anafanya mambo yake vizuri, lakini Magufuli hawezi kuona kitu kinachoendelea kijijini.
Mm. Kijijini.
Unaona? Kwa hiyo sisi tukikiona pale lazima tukiseme.
Mm. Ukisema.
Ukisema jamani, ukienda kijijini, nilifika huko wilaya fulani huko nikawa nakuta hao watendaji wa kata wanajiita nani, wana jina lao wanalojiita la kuonyesha kwamba wao ndio wao.
Mm. Mm.
Wanasema sisi ni governor. Na ukisikia governor ni wakati wa mkoloni, si ndio? Na magavana ulikuwa unajua mambo wanayoyafanya.
Mm.
Sasa magavana walikuwa wanaweza hata wakachukua kichwa chako wakitaka.
Mhm.
Kwa hiyo sasa governor kule anasema mimi ni governor, na maana yake ni governor, anachosema yeye ndio.
Eh eh.
Na unaweza kukuta wanawafungia watu ndani, yani wanaweka rumande watu kwenye chumba ambacho si maalum.
Ndio hicho hicho. Mm.
Ofisini kwake anaweza kumfungia mtu akaondoka hapo.
Akaona.
Vitu ambavyo kisheria si havitakiwi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa vile hawezi kuona vitu vyote hivyo, lazima sisi tumuonyeshe. Lakini pia saa nyingine Mheshimiwa Rais yeye ana mahali pake, lakini unaweza kukuta sasa kwa mfano wanapeleka sheria kutoka serikalini, wanapeleka sheria bungeni, na wabunge wetu saa nyingine wanapitisha kwa sababu tu ya iliyoleta.
Mm. Mm.
Kwa mfano bahati mbaya sasa hivi bunge letu lina Chama kimoja kina nguvu kuliko vyama vingine.
Vingine.
Kwa hiyo kupitisha kitu, kwa mfano sasa hiki kitu kimeletwa na serikali ambayo ni ya kwetu, inabidi tu tupitishe kwa sababu ni serikali yetu, unaona eh?
Mm. Tupitishe. Mm.
Wakati ukiwa na chama kimoja ilikuwa tofauti, kwa sababu wakati wa chama kimoja ndani ya chama hicho cho walikuwa wanaweza kupinzana, unaona. Lakini sasa hivi wanaogopa, sisi watu wa chama hiki jamani, tukipingana tutaonekana sisi ni wapinzani.
Mm. Wapinzani.
Kwa hiyo sasa sisi sauti yetu ni hiyo ya kuonyesha jamani, serikali imepeleka hii sheria, lakini sheria inakwenda kinyume na haki za binadamu.
Haki za binadamu. Tunaendelea hapo katika swala ya haki za binadamu. Tumeona mara nyingi sana hususan kwa wanawake, tunakuta kuna zile sehemu sema labda mahospitali, kunakuwa kuna vifo vinatokea, pengine tunaambiwa kwamba unakuta ni uzembe, unaweza kukuta kule leba unamkuta ni mwanamke, ama vile vile unaweza kwamba ukienda kwenye ofisi utaka msaada, ukikuta mwanamke mwenzio hawezi kukusaidia, bora umkute mwanaume, vitu kama hivyo. Unakuja katika swala la ukeketaji, unakuta wanaokeketa ni wanawake hawa hao. Sasa inakuja ile dhana, ni kweli wanawake hatupendani? Kwa nini katika sekta kama hizi ambazo zinagusa haki kabisa maisha ya binadamu unaambiwa kwamba wanawake ni kikwazo? Hilo mnaliangaliaje?
Ya, mimi nikitazama kwa mtazamo wa jinsia, mara nyingi watu watasema wanawake hawapendani, lakini sijawahi kusikia kusema wanaume hawapendani.
Mm. Ehe. Hawapendani. Mm.
Na kuna mambo kama hayo hayo ambayo yanafanyika, unaweza kumkuta kweli mwanaume akamfanyizia mwanaume mwingine, lakini kwa sababu tu wanawake wanapenda sana kutazamwa, ndio wanafikiri wanawake hawapendani.
Eh, mwanamke mwingine. Mm. Hawapendani.
Ukimkuta mwanamke kama anafanya vibaya, ni kwa sababu tu yeye ni binadamu na anaweza kuwa binadamu mwanaume au mwanamke, na wakati anapofanya hivyo, saa nyingine hajitazami kama mwanamke, hafanyi vile kwa sababu ni mwanamke au namfanyia huyu kwa mwanamke ni mwanamke.
Mwanamke. Mm. Ni roho yake.
Kwa mfano, angalia ukikaa kwenye vikao vya mirathi, utakuta wanawake wanasimama wanasema huyu mwanamke, yani yeye ni mwanamke, akisema huyu ni mwanamke, pale amevaa wanaume.
Mm. Mm. Eh. Mwanamke.
Na hasa ukijua kwamba wao wakifikiri wameoa.
Mm.
Yes, unasikia kakaangu akioa tena mimi nimeoa. Kwa hiyo unasema huyu mwanamke pale hajitazami kama mwanamke, yani pale amevaa wanaume.
Na umeona. Eh. Eh. Wanaume.
Na ni huo ni mfumo dume.
Dume.
Lakini mtu mwenye roho mbaya anaweza kawa na roho mbaya kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu tu ni binadamu.
Mm. Ni kesi ipi ambayo uliwahi kukutana nayo ukaihangaikia mpaka lakini ukafanikiwa mpaka leo hii ukikaa ukisema kwamba kazi yangu kweli pale nilifanya kwa umahiri?
Ya, na kesi moja ambayo tulihangaikia tukafanikiwa, lakini kesi hiyo hiyo imetukatisha tamaa kwamba hatuja, yani wale watu pamoja kwamba tumefanikiwa kisheria, kiuhalisia bado hawajapata haki yao.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni kesi ya wananchi wa huko Nyamuma, Serengeti, ambao mkuu wa wilaya Thomas Ole Sabaya alioshirikiana na jeshi la polisi wakaenda wakawaondoa kwenye makazi yao, wakawachomea makazi yao, na wale wananchi wakaambiwa ni Wakenya, wakafukuzwa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tuliweza kupata habari zao, tukaenda tukafanya utafiti, tukaweza kuchukua ile swala tukalipeleka kwenye Tume ya Haki za Binadamu. Na nilipofika kwenye tume tukaambiwa hii tumefanya utafiti, haya ni mambo ni ya uongo.
Hivyo.
Hatukukubali, tukafuatilia mpaka tume kweli ikakubali kulisikiliza ile shauri.
Mm.
Ilivyolisikiliza wale wananchi wakapewa haki yao, wakaambiwa walipwe mpaka na fidia, lakini serikali ikakataa. Wakati huo mwanasheria mkuu akiwa Mheshimiwa Chenge, wakasema hatuwezi kulipa, kuwalipa wananchi sio kweli.
Mm.
Tukafuatilia mpaka tukaenda mahakamani, tukafika mahakama kuu. Mahakama kuu wakatuambia hapana, sio ninyi mnatakiwa kuleta hili shauri, natakiwa lianze upya. Tukaenda mahakama ya rufani, mahakama ya rufani ikakubali kwamba mahakama kuu ilishughulikia. Mahakama kuu ikalishughulikia, kesi ikaisha mwaka 2011 kwamba wale watu warudishwe katika ardhi yao na wapewe fidia.
Fidia. Labda tukiwa tunaelekea kumalizia, ni nani ambaye unamtizama sana katika ufanyaji kazi wa kwako? Naamini sawa wewe ni shupavu, lakini hakuna shupavu bila kumwangalia shupavu mwingine.
Yaani hilo swala ni sio rahisi sana kama hivyo, isipokuwa mimi na mtu aliyenifanya yani nikimtazama namkumbuka tangu nikiwa mdogo ni marehemu bibi yangu, kwa anaitwa Eliaichi Mamu.
Mm. Mm. Ehe. Eh.
Bibi yangu nilikuwa nakaa naye nikiwa mdogo, nilikuwa namuona jinsi ambavyo haogopi kitu. Unajua kuna siku tuliingiwa leo na majambazi, akaenda akafungulia mlango na kuambia hamuoni aibu wanaume wazima kuja kuibia mwanamke.
Mm. Bibi kweli alikuwa kiboko.
Kwa hiyo mimi nadhani huwa namkumbuka sana bibi.
Eh.
Kule Moshi ukienda kulima wakati wa mahindi kuna shida, watu wanauawa huko kwenye mahindi.
Mm.
Bibi yangu alikuwa anaondoka saa 11 kwenda peke yake.
Mhm.
Watu wanamwambia uogope, anasema niogope nini? Niogope hao waoga.
Anasema hao watu wanaoua wenzao kwenye mahindi ni waoga, wangekuja kuniua hadharani. Kwa hiyo mimi bibi yangu namkumbuka sana, na mara nyingi vitu vingine nikitaka kufanya nakumbuka sana usemi wa bibi anayesema mtu anakufa mara moja.
Mara moja.
Anasema mtu anakufa mara moja. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa. Maanake hiyo ndio kwamba usiwe unaogopa.
Usio unaogopa.
Maana saa nyingine akinituma mahali naogopa, unaogopa nini?
Ila hiyo kufungulia jambazi nimeipenda.
Aliwafungulia majambazi akaambia tena, aliwasemesha kwa Kichaga.
Tumalizie kwa hili swala la mahakama ya The Hague kwamba Waafrika wamekuwa wakilalamikia kiasi kwamba inaonekana kwamba iliwekwa kwa ajili yao wao, kwa sababu wamekuwa Waafrika wengi ndio wanapelekwa pale. Kwa mtazamo wako wewe kama mwanaharakati, unalifafanuliaje, unalitolea ufafanuzi gani hili swala?
Hili swala kwa kweli mimi nasikitika tu kwamba nchi zetu za Kiafrika zinalalamika wakati ambapo sijaona hata mmoja aliyepelekwa The Hague ambaye hakuna kosa dhidi yake, yani hakushutumiwa. Ni kwamba kuna shutuma ambazo ni zinaonekana kama ni za kweli. Kwa mfano nchi watu wameuawa na serikali ndio imehusika, ndio wanapelekwa. Lakini pia hiyo mahakama huwa haichukui tu nchi. Nchi za Kiafrika zenyewe zimesaini kuingia kwenye huo mkataba wa Roma ambao ndio umeunda hiyo mahakama, kwamba wamekubali kwamba watakaposhukiwa waweze kupelekwa pale. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini wanalalamika. Ya, ingawaji kweli ukiangalia utasema kweli wanapelekwa wengi wa Afrika, lakini kwa sababu nao wanafanya hivyo vitu, wangekuwa wanapelekwa hawajafanya, hata mimi ningepiga kelele kubwa kweli.
Wa Afrika.
Lakini sasa wanakuwa wanakosea na wao. Na ukiangalia mfano nchi ya Uganda walishampeleka yule ndugu Kony ambaye anawasumbua sana kule nchini kwao. Lakini sasa inapokuwa kinyume chao, wao wamepeleka mtu, wao wanapopelekwa wanaona kwamba ile mahakama inawaonea.
Inaonea. Sawa. Haya, mpenzi mtazamaji, dakika 30 za mcheza kwao ndio hizo hapo tayari tumekwisha kukamilisha, na kile ambacho tunahitaji ujifunze, tujifunze wote kwa pamoja, tumeweza kujifunza. Mimi naitwa Sauda Mwilima. Kwa siku ya leo tulikuwa naye mkurugenzi wa Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu Bi Helen Kijo Bisimba. Nasema asante, kwa heri.